Hello? Oh my God. Oh my God. Jamani, kubwa sana, lakini Mungu bariki, nimetoboa. Na nyinyi wote ambao mmetangulia kufika hapa, nanyi mmetoboa. Naomba nisikie wote mkisema tumetoboa. Tumetoboa. Wapendwa wanawake wote ndani ya nyumba, wapendwa waandaaji wa Kitchen Party Gala, ikiwa ni awamu ya 13, dada yangu Dina na dada yangu Vida, wapendwa speakers wote waliotangulia na ambao bado hawajazungumza, wadhamini wote, EFM team mzima, lakini pamoja na wengine ambao nawatambua kwenye itifaki hii. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tunafahamu kabisa tunasherehekea hii ukiacha na Kitchen Party Gala, lakini pia miaka miwili tangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuchukua madaraka. Alisema kazi iendelee na kazi inaendelea. Kwa hiyo tunaposherehekea yeye, tunasherehekea pamoja na ninyi wanawake wote, kwa sababu yeye yuko pale kuwawakilisha ninyi na nyinyi mnatumia nafasi yenu kufanya ya kwenu. Naomba mjipigie makofi mengi tafadhali wanawake wote hapa ndani. Nilikuwa na hamu sana ya kukutana face to face na Pastor Tony. Yuko wapi? Pastor Tony yuko wapi? Aya. Kwanza nilikuwa nataka nimuone live, lakini pia nilikuwa nataka nipate mafundisho yake live kwa sababu ni moja kati ya watu pia ambao wanani-inspire sana. So ratiba yetu iko nyuma sana, na nitangulie kwa kusema asanteni sana kwa mapokezi. Mama yangu kama atakuwa anaangalia kule atasema huyu mwanangu vipi? Yaani, lakini niseme tu kwamba nawapenda sana na nashukuru sana. Mungu awabariki na muendeleze upendo huu. I feel like crying. Oh my God. Siri bwana. Sasa bila kupoteza wakati, kwa sababu kuna wazungumzaji wengi na ratiba bado ni ndefu, Mama Tarik amefanya kazi nzuri na mimi naendelea sasa kwa awamu hii ambayo imebaki. Bado kuna surprise za kutosha na kuna mengi mazuri ambayo yanafuata. Na kwenda kumleta sasa, nilikuwa naomba tukae kwa umakini sana kwa ajili ya kwenda kupata dawa. Mwambie jirani yako uko tayari kwa ajili ya dawa? Muulize, unataka dawa? Basi nakwenda kuwaletea dawa. Anakwenda kutuletea dawa hii si mwingine bali yeye ni former managing director wa ZSSF, lakini pia ni founder wa Warrior Women Foundation, ni mchumi huyu, lakini pia ni mentor wa masuala mbalimbali kwa wanawake na kwa watu wote, kwa jamii kiujumla. Mabibi, madada na kina mama. Naomba nimlete kwenu Bi Sabra Michano, tumpigie makofi sana wakati anakaribia hapa kwa stage, wakati Bi Sabra anakuja kuzungumza. Wafuatao naomba watusaidie kidogo na magari yao. T 621 DSA, T 621 DSA, lakini pia ndugu zangu wa EATV T 805 na kuna T 805 EAT, T 621 DSA, T 232 DVU, T 839 DZQ.
Naomba nirudie kwa mara mwisho. T 805 EAT, T 621 DSA. Tena huyo amemblock pastor, anahitaji kutoka sasa hivi. T 232 DYU, DYV na T 839 DZQ. Bi Sabra, karibu.
Asante sana. Jamani, tumpigieni makofi MC. Kiukweli ametuamsha, ametuchangamsha, ametufurahisha. Garabii ni ngumu sana kuzungumza baada yake, baada hii amshamsha aliyotufanyia. Ila nilikuwa nimekaa na dada Dina. Dada Dina ananambia, Sabra, kazi unayo, maana leo wanawake ni sikukuu. Leo wanawake wamekuja kufurahi. Leo wanawake wamependeza. Hivi utawapa code gani hata wakusikilize? Nikamwambia tutafurahi pamoja, tutacheka pamoja. Nina dakika chache sana kutoa mambo ya msingi kabisa. La kwanza, jamani, wanawake wenzangu, unajipenda au unajipenda? Na kuuliza, unajipenda au unajipenda? Manake tuko katika maisha kujipenda muhimu. Sio kujipenda nini umevaa, vipi umependeza. Kwanza jamani, nimependeza, uongo uongo? Asbah Design, shout out to her. Tunapendeza sana, tunaangalia sana nini tumekivaa, makeup gani tumetia, accessories zipi tumevaa. Lakini kwenye mapendezo ya nafsi, kwenye mapendezo ya maisha, kwenye mapendezo ya vitu ambavyo vinatupa furaha, tunakuwa hatufanyi investment kubwa. Ni ngumu sana kupendeza ikiwa nafsi yako imejaa machafuko, nafsi yako ikiwa haina amani, nafsi yako ikiwa haina furaha, basi jambo lolote utakalolifanya katika maisha linakuwa halina kazi. Na leo hii furaha imezidi sana, tahamaki pia kufanya jambo lolote la msingi inakuwa ngumu. Lakini naomba niwaachie mambo matatu tu. La kwanza, ikiwa Mungu amekupitisha katika sehemu yoyote nzito, katika sehemu yenye shida, katika sehemu ina masimanzi, katika sehemu yenye maumivu, basi amini kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji ya maumivu yako ya kusukume katika baraka zako za mbele. Hakuna jambo lolote linatukuta katika maisha yetu isipokuwa ni baraka kwetu. Kwa hiyo inabidi ufahamu hivi, laiti ukifahamu umuhimu na nguvu ya maneno yako, basi hutosema chochote tu. Ukifahamu nguvu ya mawazo yako, hutofikiri kitu chochote. Na ukifahamu nguvu ya uwepo wako, basi hutokwenda pahala popote. Kwa hiyo katika code ambayo naitoa sasa hivi ni kwamba jitambue wewe nani, nini unafanya, nini unasema, kwa sababu gani, kwa mantiki gani, kwa malengo gani, na Mungu ana mpango gani na maisha yako, na wewe mwenyewe unatembea vipi katika hiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu kila siku anakupangia. Kwa sababu hii ya pili napenda kusema sana, mimi ni mchumi, raha yangu ni hela, natafuta hela, najua kuitafuta, kuikuza, kwa sababu naelewa hela sio kitu chochote katika maisha. Hela haina maana katika maisha, lakini kila kitu chenye maana katika maisha hii kinahitaji hela. Kama ulikuja kwenye kitchen party ulitoa hela, ukakata kitenge, ukapendeza. Kama unasoma unataka hela. Jambo lolote katika maisha linahitaji hela. Kwa hiyo chukua kodi hii ya hela yako yote ambayo uko nayo. Hela igawe katika sehemu nne.
Sehemu ya kwanza, gawa 60% ya matumizi yako ya kila siku, mahitaji, chakula. 60% tu ya hela yako itumie hapo. 10% hela yako eka kwa ajili ya emergency. Huwezi kujua kitu gani kinatokea katika maisha. Sisi Waislamu tunasema wala tadri nafsun madha taksibu ghada, kwamba hamna nafsi yoyote inayojua nini kitatokea kesho. Kwa hiyo jipange na emergency kwa 10%. Investment ya maisha yako iwekee 10%. Alafu kujifunza, nafsi inazidi kuwa changa na nzuri ikiwa kila leo unaipa taarifa mpya. Kwa hiyo unaikea 10% ya kujifunza, na 10% ni kwa ajili ya kuenjoy. Kwa hiyo hela yako ukiifikiria kwenye makundi hayo, basi mambo yako yatazidi kunyooka. Kodi ya mwisho nayokupa, naomba uelewe kwamba yeyote ambaye anakufanyia jambo lolote katika maisha yako ambalo halikufurahishi, ambalo linakuumiza, basi sababu ya kwanza ni kwamba yeye mwenyewe amejaa masimanzi ya roho. Sababu ya pili ni kwamba wanakuonea wivu juu ya baraka katika maisha yako. Sababu ya tatu, wanatoa kile walichonacho wao kukusukumia wewe. Na sababu ya nne, hawaelewi nini wanatenda. Kwa hiyo japokuwa tuko wengi katika maisha na watu wengi tunakutana nao, kujitambua na kuelewa energy yako ni jambo la msingi sana, kwa sababu that is how you show up katika room yoyote as yourself. Kwa hiyo kimsingi kabisa, kwa ufupi kabisa, nasema hivi, Pastor alituambia, mimi Muislamu, lakini maneno ya pastor ameniingia katika nafsi yangu sana. Na unakuta dini zetu zote mbili zinalingania kitu hicho hicho. Tumeambiwa wanawake uizingatie sana nafsi yako na pastor. Ujiangalie ulivyo, ujiangalie uzao wako, ujiangalie nafsi yako, biashara yako, lakini na uangalie mwenza wako, mume wako, rafiki zako, familia yako, kwa sababu binadamu hatujaumbwa ujitegemee peke yako. Jamani, hii concept ya independent woman is very very toxic. Hakuna mwanamke yoyote au mwanamume yoyote anaweza kufanya maisha peke yake. Dina tunajua ndo jina liko juu, lakini tunajua Dina yuko na dadake pale, wanafanya pamoja. Hamna yeyote katika maisha haya anaweza akasema alipo anaweza peke yake. Duniani umeletwa na mtu na ukifa utapelekwa na watu. Kwa hiyo chunga sana vipi unaishi na watu, unaacha legacy gani. Na laiti pia ukikumbuka kwamba jamani, ukifa leo dunia haisimami, watu hawajali, wano maharusi watakwenda, yani watu wataendelea na maisha yako, haijalishi chochote. Basi ishi maisha yako kufurahia nafsi yako. Usiogope kuishi kusema nini watu watasema juu yako, achana nao. Mdomo haulipiwi vati, watasema. Watasema mchana. Sasa wewe wakisema kuwa kama mie. Yaani mimi ukisema kwanza kwa hujanisema naumwa. Binafsi napenda kusemwa kwa sababu ukinisema hiyo ni feedback ya mambo unayoyafanya. Watu wameona vipi? Kumbe nimefanya jambo zuri. Sikiliza, jambo baya watu wanakaa kimya, wanakushangilia, mtizame mpumbavu yule. Ukiona unasemwa, jua una jambo zuri. Sie kwetu Zanzibar wanasema kama huna nyota usemwi. Acha kuogopa kusemwa. Kasemwa Jesus, nyie mnaamini Jesus, sisi tunasema kasemwa mtume. Kwani imekuwa nini? Mmenifahamu eh? Kwa hiyo ishi maisha yako, jipange na hela yako, panga na familia yako. Watasema, alafu watafika muda watawatafuta wenzako, jamani, unajua nanunua wapi ile nguo? Hivi Dina aliweza weza vi?
Kaspo, lakini wakikaa pembeni watakusema. Kwa hiyo wewe la msingi kaa kwenye njia yako. Fanya vile vitu ambayo iko katika akili yako na nafsi yako. Uone sasa na mafanikio yako, na utapata tribe yako, watu wako ambao watakufurahia. Si mmeona mfano wa Garabi? You are the people ambao mnampigia kofi na mnampenda. Pastor amesema, amezungumza, ametuinua. Kwa hiyo na kila mmoja wetu katika maisha yake wako wataokupenda jamani, wabaya si wote na wema wapo. Tumejaa uwanja mzima kuja kumsapoti dada Dina. Mambo na watu peke yako huyawezi. Kwa hiyo as much as tunasema watu na changamoto zao, usisahau kukushikana mkono na watu sahihi. Usisahau kama mwanamke, support biashara ya mtu mwingine. Lei Julius, mimi dada yangu naringia hapa, namuona pale, hi. Ili mradi support. Hamna kushindana bwana, kila mtu yuko tofauti. Asokomwa na chogo. Ushafahamu eh? Ndo sote tulivyo. Sote tuko tofauti. Mungu na viumbe vyote aloumba kakuumba wewe ulivyo. Kwa hiyo usitake kuwa kama mtu mwingine, kuwa kama wewe. Ukiwa kama wewe, mbona maisha yanakwenda kiwewe wewe tu. Utanikuta hapa mwenyewe yaku raha, nasema huko mtandaoni nishaposti na mtumbo tumbo wangu, hey, yule dada naye hajaoni. Hajatafuta lau dira mshono. Jamani, aku nimekudai kitambaa. Naambia nguo yangu. Kwa mimi ukisema sijali. Si umefahamu eh? And then at the same time, kwa sababu kuna wengine ambao pengine hawana confidence kama yangu, wakiniona mimi wanasema na mimi nitajikubali nilivyo. Mbona Dasabra najikubali vile alivyo? Kwa hiyo your story, shida yako, changamoto zako is someone else's survival guide. Kuna mtu anakutegemea wewe ufanikiwe, uje umuinue umsaidie. Kwa hiyo don't feel sorry for yourself. Hakuna viumbe vya Mungu vinavyopendwa kama mitume, na ndio viumbe ambao wanapata shida kubwa. Kwa hiyo wewe uko shida, jua Mungu anakupenda. Na Mungu akikupenda unasema vipi? Alhamdulillah. Na Wakristo mnasema mshukuru Mungu vipi? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa hayo machache naomba niwashukuru sana. Thank you Dada Dina kwa nafasi hii. Hongereni sana kwa kupendeza.